Sana, karibu sana kwenye kliniki ya afya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo. Nakuletea mada inayosema mume anaemkera mkewe kwa tatizo la kuwahi kumaliza hajui hatari zake. Wanaume wengi sana wanakuwa na tatizo la kuwahi kumaliza na wanaliona ni la kawaida, kitu ambacho sio cha kawaida kabisa. Jambo hili linawakera wanawake, lakini wanaume hawalishughulikii. Katika ulimwengu huu ambapo mwanamke uliye naye ashatembea na wanaume wawili au watatu kabla yako wewe, usitarajie kwamba hatambui kwamba hauko katika kiwango ambacho unastahili kuwa nacho kama mwanaume mwingine aliyekutangulia. Wanawake watalinganisha ukubwa wa ume wako, watalinganisha unene wa ume wako. Je, ume wako umepinda au umenyoka? Wanalinganisha vile vile unawahi kumaliza au unachelewa kumaliza, unaishia kagoli kamoja au unaweza kufika goli 4. Wanapima yote hayo kwa sababu anajua mwanaume aliyekuwa anapiga goli 4 ndio alikuwa ananifikisha kileleni, mwanaume aliyekuwa anachelewa kumaliza ndio alikuwa ananifikisha kileleni, huyu wa kwangu hayo hana. Huyu mwanamke aliyeleta mada hii yuko ndani ya ndoa miezi 8. Anasema tulipoanza tendo la ndoa na mwenzangu, raundi ya kwanza alikuwa hamalizi dakika 1, lakini raundi ya pili alikuwa anachelewa mpaka anafika hata dakika 3. Tumeenda tumeenda tumeenda, miezi miwili inaelekea inakaribia mitatu, hata ile raundi ya pili na yenyewe inawahi. Sasa ninapokuwa nawahi najikuta mimi na moyoni naumia na kereka. Nasema mbona mimi bado? Mbona mimi bado? Lakini hakwambii mwanamke, hakwambii. Tafiti za kisayansi zinasema kwamba 67% ya wanawake wanadanganya wanaume kwamba wamefika kileleni, kumbe hawajafika kileleni. Na nimefanya tafiti jijini Mwanza. Sawa, nimefanya mimi mwenyewe tafiti jijini Mwanza kwa Waswahili. Wakasema ni kweli. Mwanamke mwingine akasema bwana, mimi nataka tu hela yake, nitamsifia anaweza, kumbe hawezi. Kumbe nataka tu hela yake. Kipindi hicho nafanya utafiti na marafiki zangu watatu walikuja kutoka nchini Finland. Nakumbuka mmoja jina lake lilikuwa anaitwa Mia. Wawili wote wanasema mimi namdanganya mwanaume, siwezi kumwambia, sina ujasiri kumwambia kwamba nimefika, sijafika kileleni, sina ujasiri. Lakini yule dada mmoja anaitwa Mia akasema hapana, mimi siwezi nikavumilia, nitamwambia ajue kama nikichepuka hii ndio imesababisha. Unaweza kuona, ajue kama nilimwambia, kama kulifanyia kazi shauri lake. Nitakapoanza kuchepuka akakutana na dudu kubwa kuliko la kwake, hasara ni yake. Sasa akikutana na dudu kubwa alafu tamu, alafu wewe unawahi kumaliza na wewe dudu lako tena dogo. Utaisoma namba, wanasema wajanja. Utaisoma namba lile. Sasa katika ulimwengu huu ambapo mwanamke uliye naye ashatembea na wanaume wawili au watatu au wanne, lazima atalinganisha ukubwa wa dudu lako, unene, wembamba, kama limepinda, kama unawahi kumaliza, kama unaweza kupiga goli 3 au 4, analinganisha kwa sababu ashakutana na mwanamke na akutana na mwanaume ambaye anafikisha kileleni katika raundi hizo 3 au 4. Anafika mara nyingi na anajua utamu. Kama nilivyotangulia kusema, 67% ya wanawake wanadanganya wanaume kwamba wamefika kileleni. Dada mmoja kutoka Iringa ananipigia simu, yuko ndani ya ndoa miaka 14. Anasema, dokta, inakuwaje kwenye ndoto nikiota nafanya mapenzi napata utamu mwingi sana mpaka natamani ndoto ijirudie, lakini nikifanya mapenzi na mume wangu sisikii chochote kile. Anasikiliza, anasema hivi sasa kipindi hicho naongea na yule dada kutoka Iringa. By then mke wangu alikuwa amefariki. Sawa, mke wangu alikuwa amefariki. Kwa hiyo nilikuwa single. Kwa hiyo nikamwambia hivi, anasema sijawahi kufika kileleni. Nikamwambia hivi. Sasa usiku saa 3 nipigie simu. Akasema tena kweli mume wangu amesafiri, mume wake ni bosi fulani. Amesafiri. Nipigie simu alafu nikuonyeshe jinsi ya kufika kileleni. Kuna kitu kinaitwa phone sex. Unafanya sex kwa kupitia kwenye simu. Nikamchezesha kwenye simu, nikamchezesha mpaka nafika kileleni. Akaniambia, dokta, wewe mchawi. Hapana, mimi sikubaliani. Basi pamoja na kwamba na degree 2, hali kama hii sijawahi kuisikia. Yaani wewe uko Mwanza, mimi niko Iringa, lakini nimefika kileleni. Unaweza kuona nazungumza hiki kitu ni cha kweli, sikudanganyi. Anasema wewe ni mchawi dokta. Kwa hiyo napenda nikwambie hivi, upende usipende, mwanamke ana hamu na wewe. Kwenye Biblia, adhabu aliyopewa mwanamke baada ya kufanya dhambi ya kula tunda ambalo hakuruhusiwa na Mungu, aliambiwa hivi, Utazaa kwa uchungu na hamu yako itakuwa kwa mwanaume na mwanaume atakutawala. Unasema hamu yako itakuwa kwa mwanaume na mwanaume atakutawala. Sasa utamtawalaje mwanamke ambaye hufikishi kileleni? Anakudharau. Ukisoma kwenye Biblia Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 7, mwanamume anayeshindwa hiyo kazi anadharauliwa kabisa. Soma kitabu kwenye Biblia Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 7. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani wanawake sasa msanii sorry. Mkemia mkuu wa serikali miaka 3 iliyopita alisema hivi, 40% ya watoto waliomo ndani ya ndoa wale sio baba zao. Yaani mwanamke alichepuka kapewa mimba na mwanaume mwingine anapiga goli 4 bila shida. Tena anachelewa mpaka mwanamke anatoka cheche. Piga twanga kama kaka mmoja ni kutoka Zanzibar nilimtumia dawa hii. Hii dawa mpya ambayo ya kuzuia kuwahi kumaliza. Anasema dokta, mpaka mwanamke ananiambia nimempania kweli. Yaani nimeamua kumkomoa. Masaa mawili sijapizi. Masaa mawili. Ananipigia simu tena, nakumbuka siku hiyo ananipigia simu kwa wanaofahamu Mwanza, nilikuwa niko miti mirefu, naenda kuchukua hela wamenilipa YouTube, naenda kuchukua kwenye Western Union pale Posta. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ilivyo kama amekutana mwanaume ambaye anamtoa cheche kwenye uchi wake mpaka zinatoka cheche. Mwanamke anapiga asante, asante. Wewe unapewa asante, unadanganywa. Sikiliza, mwanaume huyu anazungumza. Anasema hivi, dokta, mimi ni mwanaume mwenye umri wa miaka 26. Ni tatizo la kuwahi kumaliza. Na wakwepa wanawake kwa sababu sipendi kusababisha niadhirike kwa wanawake. Maana tatizo hilo la kuwahi kumaliza linaletea shida sana. Yaani ninaona kwamba nikianza naye huyu mtu nikija nikimuoa huko mbele lazima atanidharau. Yaani baada ya tendo la ndoa atakuwa ananicheka. Lakini mbaya zaidi atawaambia na wanawake wengine. Na mimi nitaonekana sifai kama mwanaume. Sawa, sawa. Unaweza kuona jinsi gani? Sawa. Sasa angalia huyu mwanaume mwingine. Sasa hapo ndo unakuja mahali pagumu kidogo. Sawa, sikiliza. Huyu hii nimeitoa kwenye mtandao, imeandikwa kwa Kiingereza. Sawa. Sasa nianza kufuatilia wanaume wengine ulimwenguni wanafanya nini. Anasema hivi, niligundua kwamba na tatizo la kuwahi kumaliza. Nikapewa dawa inayoitwa Zoloft. Zoloft. Na kweli ikaniletea mabadiliko. Nikaona raha, naweza kuchelewa hadi kufika saa 1 na kwa sijamaliza. Lakini baada ya miezi 4 hiyo dawa ya Zoloft ikashindwa kufanya kazi. Badala yake ikaniletea side effects kubwa sana, mpaka nikaanza kufikiria kujiua. Nikaacha kuitumia hiyo dawa. Na baada ya kuacha kuitumia hiyo dawa, yaani sasa hivi naweza nikapizi hata kama uume umelala. Anasema hivi, hata kama uume umelala, yani hauna nguvu, unaweza nikapizi hata uume ukiwa umelala, haujasimama mpaka mwisho. Yaani mwanamke akikushikashika tu tayari ameshamwaga mbegu. Unaweza kuona kuna madawa mengine badala yanakusaidia kwa muda mfupi, lakini baadaye huko utajuta, unakuwa kilema. Nazungumza hii kwa sababu nimeshasaidia watu. Kwa mfano kuna hii dawa inaitwa nini, unga wa Kongo sijui, unga wa Kongo sijui. Ile dawa inaua mishipa ya fahamu. Sawa, utachelewa kumaliza. Unaitwa unga wa Kongo kama sikosei. Nimesaidia watu kama 4 hivi ambao baada ya kutumia hiyo dawa imewaathiri. Kama kaka mmoja nilikuwa nimeelekwa kwenye semina Dar es Salaam. Nikakutana naye. Anasema daktari, nimeanza kufikiria hata kujiua. Maana kwa sababu ile dawa unga wa Kongo inachofanya ni kuziba mishipa ya fahamu ili usipate hisia nyingi ukapizi haraka. Sizungumzi kwa sababu nataka nikuzie dawa yangu ya Twina, ambayo hii dawa ambayo nasema inawasaidia watu ambao wenye tatizo hilo, ina kichocheo kinachoitwa acetylcholine na no, sorry, inazuia kichocheo ambacho kinasababisha mwanaume awahi kumaliza kinachoitwa acetylcholine na prolactin. Prolactin iko nyingi sana kwenye maziwa ya mgando. Sawa? Wanakuja maziwa ya mgando sana sana, iangalieni kidogo, muone uangalifu. Kuna homoni inaitwa prolactin iko nyingi sana kwenye maziwa ya mgando na vyakula vingine vile vile. Sasa hii homoni ya prolactin ndio inayosababisha mwanaume anawahi kumaliza, alafu akishawahi kumaliza hapati hamu ya kurudia tena. Sasa ikiwa nyingi prolactin ndio inasababisha hiyo, na hiyo acetylcholine.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimo ndani ya mwili wako vinasababisha hali hiyo kuwepo, lakini vikisababishwa visiwe vinazaliwa kwa wingi, viwe vinatengenezwa kwa wingi, basi tatizo la kuwahi kumaliza linatoweka. Kingine ambacho napenda kuzungumza ni kwamba wanaume ambao wamekuwa na tabia ya kukaa na mkojo kwa muda mrefu wanapata matatizo haya ya kuwahi kumaliza. Wanaume ambao walikuwa wamepitia mchezo wa kujichua, unapokuwa umejichua, unapokuwa umemwaga mbegu, kuna hewa inayoingia ndani. Ile hewa inaenda kutengeneza ukungu wa aina fulani. Hata kama umeacha, ule ukungu unaendelea kuongezeka uzito. Inafikia hatua ule ukungu unakuwa mzito kiasi ambacho mishipa ya fahamu haifanyi kazi vizuri. Kama vile unavyojua, umeme haupiti kwenye plastiki au kwenye mbao. Sasa ule ukungu unapokuwa mzito inasababisha mishipa ya fahamu haifanyi kazi vizuri. Kuna vitu vinaitwa nerve receptors, vipokea hisia, vinakuwa vimejifunga. Sasa hali hiyo inasababisha mzunguko wa damu unakuwa mbaya. Mzunguko wa damu ukiwa mbaya, tatizo hilo linakuwa. Sasa hatari yake iliyopo lingine ambayo ni kuwa watu wengi hawaijui kwamba tatizo hilo la kuwahi kumaliza likiendelea linasababisha na uume unapungua ukubwa. Upende usipende, huo ndio ukweli. Kwa hiyo kuna hatari usipolishughulikia hilo tatizo. Tuwasiliane, dawa ipo ya kuweza kusaidia kuliondoa tatizo moja kwa moja. Utakapoona tatizo limeondoka, ili lisijirudie, usiwe na tabia ya kukaa na mkojo kwa muda mrefu. Epuka kulazimisha haja kubwa. Kama kazi yako inahusisha kukaa kwa muda mrefu, kuna maelekezo yake ambayo nakutumia kwenye hiyo dawa. Kuna maelekezo yake ya ziada. Nitakupa maelekezo, sikupi hapa, nataka nikuuzie dawa. Kuna maelekezo. Wanaofanya kazi kwa muda mrefu wamekaa, wanaita sedentary life. Unatoka kazini, umekaa ofisini, ukitoka ofisini unakaa kwenye gari, inakuletea shida, lakini hujui. Mtu mwenyewe hata mazoezi huna. Hii ni kliniki ya afya ya mapenzi. Namba zangu naziweka hapo chini. Tafadhali ziangalie, utazipata na ziko kwenye video nyingine vile vile. Bye bye.